Ni mwezi wa Ramadhani tumeingia tukiwa pamoja na mwezi wa Kwaresma ambao unaishia. Nikaamua usilale hivi hivi nikupe habari za kweli kuhusu mchezaji huyo ambaye alikuwa anadai haki yake hapo, lakini leo tukiwa tumemsikia Karia akiwa ameongelea vitu vingine tofauti ya kumuongeza mchezaji Shomari Kapombe na Zimbwe Junior kwenye kikosi. Ameweza kuongeza, ameona mapungufu katika mchezo ambao uliopita licha ya kupata matokeo akaamua kuongeza wachezaji hao, lakini kuna taarifa ambazo watu wengi wanazivumisha kwamba Feisal Salum anaondolewa kwenye kikosi. Nikasema nisikuache hivi hivi, lazima nikupe habari na uthibitisho wa hii habari. Leo tumeweza kumdaka kaka, nimemvizia tu, nadhani mnasikia sauti za misikiti zikilia akiwa ametoka kuswali. Nikasema nisiwezi kumwacha hivi hivi, atudokeze japo kidogo kwa ufupi zaidi. Bwana Feisal Salum ni kweli amefukuzwa kwenye kikosi cha taifa au watu wanavumisha tu ili wapate viewers, wapate na subscriber? Hii iko vipi kaka? Asalamu alaykum kwanza.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Ya, salama. Bwana mdogo wako nasema ameondolewa kwenye kikosi cha taifa. Hii iko vipi kaka?
Kwa hizo habari nimezisikia watu wanavumisha kwamba Feisal Salum ameondolewa kwenye kikosi cha taifa, lakini hizo habari tu watu wazipuuze kwa sababu kijana yupo na kama mlivyomuona mechi ilipita alicheza, aliingia kwenye dakika 76 75 na akacheza kwa sababu ni kutokana na siku nyingi hajacheza zile mechi za ushindani na ile mechi fitness kidogo haijakaa vizuri, lakini aliperform kwa uwezo wake na bado anaendelea na mazoezi na mechi zipo, kuna mechi mbili zimesalia, kuna mechi ya nyumbani na kuna mechi ya Niger na bado atasalia kuliendeleza gurudumu na ili ujue kwamba ni mchezaji wa muhimu, ni kocha aliamua kumsimamisha na kumuingiza katika nini, katika kile kipindi cha pili. Laiti ingekuwa si muhimu, kocha asingekuwa na mipango naye na wala asingepata shida kumuita. Kwa hiyo tu hizo habari tu watu wasizisikie, ni habari za kuvumishwa na kijana tumewasiliana naye na anaendelea vizuri kama kawaida.
Ana fitness watu wanamuona, ndio maana anasema haondolewe tu kwenye kikosi, hawajalizishwa na kiwango chake kwa dakika zile ambazo alizoingizwa.
Fitness inakuja baada ya mechi ya kwanza kucheza na amepata ile hari, kwa sababu lazima uwe na hofu ikiwa siku nyingi hujacheza, na imani mechi ya pili atafanya vizuri, kwa sababu fitness inakuja pale ni fitness ya mchezoni, sio fitness kwamba yeye hayupo kimazoezi wala nini. Yeye mazoezi anafanya, anaendelea kufanya mazoezi na timu pia hiyo inafanya mazoezi na anajiunga na mifumo mwenyewe, mwalimu anaona kijana yuko vizuri. Kwa hiyo wao watu waache tu hizo propaganda na wasihadaike kwamba kujua kwamba kijana wao ana fitness au hawezi kucheza. Anacheza vizuri na hana tatizo kabisa.
Vipi kuhusu Msuva na Samatta kumwambia Bwana Feisal unabidi hurudi Yanga, utapoteza kiwango chako, lakini pia mafanikio yako lazima yaanzie pale. Hii iko vipi kwa wewe kwa kauli hizi ambazo wameongea watu wakubwa kabisa hapa nchini kwetu ambao wanaitetea kweli taifa letu, Msuva na Samatta?
Ni kweli kwa sababu wao ni maoni yao waona, kwa sababu wao ni malegend na wanacheza soka la nje na wanaliona kitu kama hicho kwamba kijana anapoteza, lakini wao pia kwa namna moja au nyingine nao pia angalia upande mwingine, kwa sababu sawa unacheza mpira lakini pia lazima udai haki yako ya nini ya maslahi. Kwa hiyo kijana yeye anachokifanya ni kwamba anadai haki yake ya maslahi. That's why nimemwona yuko nje anakaa, lakini sio kama labda maybe kiwango chake kitazidi kushuka au nini. Wanaocheleweshwa kwamba kijana acheze ni maamuzi tu yao wafanyike, kwamba makubaliano yaendelee, kama wao ni kumuongeza pesa kijana aendelee, au kama ni kuachana naye kwamba wakaona hiyo pesa ni kubwa, kijana tu achane naye ili apate kutafuta changamoto nyingine, aendeleze kiwango chengine. Yani nina imani kwamba hata kama asipocheza Yanga akienda kucheza kwengine, kama kiwango chake kipo tu ni kizuri, anaweza kwenda kufanikiwa na kucheza hilo soka analolihitaji. Na hata pia akiamua hata kubaki Yanga na kucheza pia, kama riski yake ipo ya kwenda kucheza nje ya nchi, anaweza akacheza. Kwa hiyo wao ni maoni yao, na maoni mtu huwezi kumpinga maoni yake, ameonyesha tu kuambia si jambo baya kumshauri, kwa sababu ni timu ambazo giant Yanga au timu Simba ni timu ambazo giant. Yaani ukitoa hizo timu hizo ukija timu nyingine inakuwa ni ngumu sana kutoka kwenda nje kwenda kucheza soka la kulipwa.
Lakini kwamba wao tu ushauri wao kwamba acheze pale ili apate kuonekana zaidi. Lakini kwa mifumo mingine sijajua mwenyewe kijana wangu kwamba yeye mwenyewe lengo lake kwamba ni kwenda nje direct au wenyewe mipango yao vipi, wanajua wenyewe management yao. Lakini kwa swala hilo wao wametoa tu ni ushauri ule, na ushauri unasikilizwa, aidha ukubali ukatae.
Miezi mitatu yuko nje, ndo maana ameweza kuwa drop kabisa, hata kukimbia akimbii vizuri, ana control mpira lakini ile speed na accuracy imekosekana kwake, ndo maana watu wanasema ni vizuri kwamba akaondolewa, maybe akarudi Yanga kwanza kurudisha ile kasi yake ambayo tuliozoea Feisal Salum, lakini sio kwa kiwango hichi ambacho watu wengi ambacho wamemuona hawajalizika nacho hata kidogo, licha ya kuwapindua watu kadhaa pale kati.
Swala kwamba la yeye kuwa kwamba fitness kwa ile mechi kwamba yeye mipira haja control sana. Watu tuangalie kwa sababu ile ni timu ya Uganda. Timu ya Uganda huwa ni wachezaji wake kwa physics sana. Na ukiangalia ile mechi imeisha kuwa watu washapata moto, washapata morali. Wewe unaingia kipindi cha pili dakika ambazo za kama dakika 15 ambazo zimebakia kuisha. Alafu then wewe umetoka bado uko nje hujapata ile morali. Kwa hiyo ukiingia pale ili mpaka uje kuwaka ni dakika 10 15 zinachukua mchezaji mpaka uje kunini. Na hizo dakika ambazo amekuja anakuja kuwaka ndio zile dakika ambazo za mwisho. Sijaona kwamba alicheza vibaya na sijaona kwamba alipoteza mpira ambao muhimu ukamfanya yeye apige pasi mbovu. Ametani vizuri, amecheza vizuri mpaka faulu amepewa, amepiga vizuri na bado anaonekana nguvu anazo. Kwa hiyo sasa tukusema kwamba yeye arudi aje kucheza Yanga kwamba arudishe fitness yake, no. Yeye ni mchezaji. Msuva amekaa miezi 8 hapa Tanzania na alikuwa anachukua mazoezi na Kambiaso na ikawa timu ya taifa anaitwa na anacheza kiwango ambacho ni normal performance, lakini kwamba
Lakini sio kwa cha kulinganisha na Feisal cha sasa.
Yeye ni yeye kuwa bora zaidi, alikuwa ni kama uwe Feisal tu, kwa sababu alikuwa anaonekana watu walidoubt hivyo hivyo. End of the day alishinda kesi yake, amerudi Arabuni, amecheza zake, amepata timu Arabuni, amecheza sasa hivi anafanya mazoezi na timu, sasa hivi yuko vizuri, anaendelea na anakuja kama hivyo, amefunga goli. Kwa hiyo ni swala la mpito, na mpaka kocha akaamua kumchagua yule Feisal kwamba ameona umuhimu wake, kwa sababu kocha asingeona umuhimu wa Feisal asingemjumuisha katika kikosi siku ile ambayo ya kwanza amemuita, lazima training mazoezi na angemrudisha. Ushanifahamu? Kwa hiyo yani wao watu tu wasio na hofu, kijana ata come back na ata recover vizuri na imani hata hiyo mechi ya marudiano anaweza kaanza kwenye kikosi.
Kwa hiyo vipi kuhusu msimamo wenu, mpo Yanga au bado mtaendelea kusimama, hamtorudi Yanga?
Msimamo ni wewe mwenye kijana kwamba anaendelea na nini, kwa sababu yeye ndo ni mchezaji. Hata sisi tukisema usiende Yanga, kusema uende Yanga, yeye ndo ni mwenye final say. Final say yake ni kwamba yeye decision yake ni kwamba maamuzi achukuliwe, yeye anataka kuondoka. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa yeye bado anashikilia maamuzi yake yale yale, yeye anataka kuondoka ili akapate changamoto nyingine. Kwa hiyo hayo masuala mengine kwamba yeye kumshauri kwamba abaki au asibaki ni jambo ambalo la kuwekea manani sana. Ila tu kwa mimi ninavyojua kwamba kijana wangu yeye bado msimamo wake ni kwamba afanyaje, aondoke ili akapate changamoto nyingine.
Bwana kaka, shukran sana, nisikucheleweshe maana unaona watu wanakupigia pigia honi. Tutakutafuta kesho ukitoka kazini.
Haya, sawa, naona leo kidogo sababu ni usiku na kesho nitaingia kwenye pirika za kutafuta riski kazini. Na imani muda wangu mnaufahamu, mtawaita, nitawapigia simu muje muda wa maalumu, tuje tuwe live kabisa na muje na kamera, tuwe tushuti vizuri ili tuwaelezee vizuri swala hili, sakata hili vizuri.
Hamna shida kaka, asante sana.
Inshallah.